Taarifa za tanzia zilizotufikia kwenye meza yetu ya habari hapa Wananchi TV ni pamoja na taarifa ambayo inahusu kifo cha aliyewahi kuwa mwekezaji wa klabu ya Young Sports Club pamoja na mkurugenzi wa Quality Group Limited yani QGL, bilionea Yusuf Manji ambaye amefariki kwa siku hii ya leo. Aliyewahi kuwa mwekezaji wa klabu ya Young Africans na mkurugenzi wa Quality Group Limited QGL, bilionea Yusuf Manji amefariki dunia hii leo Marekani tarehe 30 ya mwezi Juni mwaka 2024. Yusuf Manji amefariki dunia akiwa Marekani alipokuwa akipatiwa matibabu. Taarifa hizi ni taarifa za awali ambazo zimetolewa na ndugu wa karibu wa marehemu, lakini Yusuf Manji amefariki dunia leo nchini Marekani. RIP boss, wananchi tutakukumbuka. Hii ni kupitia ukurasa rasmi pia wa Official Zungu, mmoja ya watumishi wa Wasafi Media, ambaye yeye ameandika kupitia Instagram account yake ya kwamba Yusuf Manji amefariki dunia leo nchini Marekani. RIP boss, wananchi tutakukumbuka. Baadhi ya watu wametuma salamu zao za lambilambi. Huyu amesema habari mbaya, lakini maisha mema huko aendapo. Huyu akaonyesha mshangao, da, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyu akaandika jamani, inna lillahi. Huyu mwingine pia akaja kuandika du, RIP, rest in peace. Huyu mwingine akaandika du na RIP, RIP pia RIP. Huyu akaandika at for real, at for real, akawa alikuwa anamaanisha kwamba kama vile hajaiamini taarifa hii juu ya kile ambacho kimeweza kutokea kwa moja kati ya wale ambao waliwahi kuwa wawekezaji wa klabu ya Yanga na boss ama mkurugenzi wa Quality Group Limited QGL, bilionea Yusuf Manji ambaye amefariki dunia Juni 30, 2023. Nitakupitisha katika baadhi ya salamu za pole ambazo zimetolewa na baadhi ya wadau wa maendeleo nchini Tanzania pamoja na viongozi wa serikali. Julius Mtatiro ameandika rest in ease brother. Mwingine ameandika jamani, upumzike kwa amani, rest in power. Lakini huyo akaandika oh jamani. Huyo akaandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, da RIP Manji. Huyo akaandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, akaandika da pumzika boss. Lakini huyu pia akaandika da. Mwingine akaandika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huyo akaandika aisee, apumzike kwa amani. Huyo akaandika mshangao. MC Garabi pia nimeona ujumbe wake hapa, ameonyesha alama ya mshangao, masikitiko kwamba hiki ambacho kimetokea ni kitu ambacho hakikutarajiwa hasa kwenye nyakati kama hizi. Ukurasa rasmi wa moja ya watumishi pia wa Wasafi, Maulidi Kitenge, yeye aliandika aliyewahi kuwa mwekezaji wa klabu ya Young African Sports Club, mkurugenzi wa Quality Group Limited QGL, bilionea Yusuf Manji amefariki dunia leo Juni 30, 2024. Yusuf Manji amefariki dunia akiwa Marekani alipokuwa akipatiwa matibabu. Hii ni taarifa ambayo imetolewa pia na moja kati ya watumishi wa Wasafi anaitwa Maulidi Kitenge, moja ya wadau pia wa michezo ambao ukizungumzia miaka hiyo ya nyuma, Maulidi Kitenge kama moja kati ya watu ambao waliitumikia klabu ya Young Africans kama mwanachama mzuri nje ya baba yake kuchezea klabu hiyo, basi yeye ni moja kati ya watu ambao walikuwa karibu zaidi na marehemu Yusuf Manji. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya marehemu mahala pema peponi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mimi naitwa Manoni na hizi ni taarifa za tanzia ambazo zimelifikia taifa na taifa likawa limepokea kwa masikitiko makubwa kutokana na mchango aliowahi kuonyesha enzi za uhai wake marehemu Yusuf Manji, ambaye tutamkumbuka kama moja ya wawekezaji wa klabu ya Young Africans ambao walileta mabadiliko makubwa kwenye klabu hiyo, lakini baadaye aliachia ngazi na wengine wakashika madaraka hadi hii leo akina Engineer Hersi wanaliendeleza gurudumu pamoja na Arafat. Mimi naitwa Manoni, hii ni Wananchi TV. Hadi wasaa mwingine tutaendelea kudokezana juu ya kile ambacho kinaendelea kuhusiana na taarifa hii ya tanzia. Hizi ni taarifa za awali ambazo zimetolewa na ndugu wa karibu wa marehemu Yusuf Manji. Wasaa mwingine tutakusogezea taarifa zaidi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kule Marekani baada ya kutokea kifo cha Yusuf Manji.
Bye bye.